Naam, safi na karibu tena mtazamaji. Haya ni kati ya mambo ambayo yatapelekea Rais William Ruto ambaye pia ni kinara wa muungano wa Kenya Kwanza kuweza kuanguka katika uchaguzi wa 2027. Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kukabiliwa na ushindani mkali katika uchaguzi mkuu ujao ambapo ataweza kutetea kiti chake akiomba kuchaguliwa kwa mara nyingine. Viongozi wengi wenye nguvu akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, mlinzi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga tayari wameweza kudokeza kumpinga Ruto vikali katika uchaguzi wa 2027. Mkuu huyo wa nchi amekuwa akikabiliwa na shinikizo kubwa hasa kutoka kwa timu ya upinzani ambayo kila mara inamsukuma kupeleka vitu vizuri, lakini kwa kuzingatia hali ilivyo sasa hivi watu wanateseka sana kutokana na ongezeko la kodi, jambo ambalo limesababisha gharama ya juu ya maisha kuwa juu sana, kufanya maisha pia yawe magumu kwa wananchi wa kawaida. Hata hivyo, Wakenya sasa hivi wameshindwa kuvumilia, hasa wananchi wa tabaka la chini au maskini. Kiongozi wa kwanza wa Kenya Kwanza amekuwa akijibu akiwaomba Wakenya kuwa na subira zaidi kwake, akisema anahitaji muda zaidi, ingawa baadhi ya wanamtandao wanafikiri kwamba Ruto alichezea wakati wa kampeni na kuwahadaa Wakenya, akiahidi jinsi serikali yake ingeleta matokeo chanya kwa maisha ya kila mtu ama raia wengi wao wakiwa wasio na kitu chochote, aliyoweza kuwaita wachezaji na hata hivyo kuweza kuwaahidi mambo mengi ambayo hajaweza kuyatimiza. Kulingana na maoni yangu, ikiwa Ruto hatageuza mambo kurahisisha maisha ya watu wa kawaida, basi anaweza kudaiwa kushindwa katika kinyang'anyiro cha urais wa 2027, kukosa kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili. Hii ni kwa sababu watu wengi waliompigia kura kutoka vyama mbalimbali sehemu za nchi tayari zimeanza kupoteza imani na utawala tawala wa kwa kushindwa kutimiza ahadi nyingi zilizoweza kutolewa wakati wa kampeni 2022. Hili linaweza kuwafanya kubadili mawazo yao kwa kuzingatia njia nyingine mbadala ya kumpigia kura mtu mpya ambaye wanaamini ataleta manufaa iwapo atapewa nafasi ya kuunda serikali. Bila kusahau pia kwamba upande wa upinzani, yani Azimio Coalition, tayari wameanza kunoa visu vyao ili kuweza kupigana naye Ruto 2027. Zana kabla ya uchaguzi huo unatarajiwa kuwa mkali zaidi usio wa kawaida, kwa kutumia gharama kubwa ya maisha kama sababu kubwa ya kukonga nyoyo za watu, na wanatarajiwa kumtangulia mgombea mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kunyakua kiti hicho kutoka kwa Ruto. Kulingana na maoni yako, je, mtazamaji wa Simulizi Media, unafikiri Ruto anaweza kushindwa katika uchaguzi wa 2027 akikosa kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili? Acha mawazo yako chini ya video hii kwenye sehemu ya maoni, na usisahau kufuata habari zetu, yani kusubscribe na kulike video hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.